Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, chaneli ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Lengo kubwa ni kukupa maalumati yaliyokuwa bora kabisa na kukuelekeza katika taratibu ambazo ametuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho bora ambayo katufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo tukiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, lengo kubwa ni kukuletea maalumati yaliyokuwa bora biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika swali langu la leo ningependa niulize kutokana na watu ambao wameniuliza na mimi nikasema nikuulize wewe.
Tayib.
Je, kuna maalumati gani ya mtu ambaye anayeweza kuomba dua ya kukidhiwa haja zake kwa haraka tena hapo kwa hapo? Kuna namna gani au kuna utaratibu gani katika dua hiyo ipo, au kuna utaratibu mwingine tofauti na dua, au kuna namna gani ambayo unaweza tukafanya ili tukimwomba Mwenyezi Mungu tu hapo hapo tuweze kukidhiwa haja zetu? Karibu doktor.
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalali sallallahu alayhi wasallam. Naam. Tayyib.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, bila shaka hili ni jambo la msingi sana.
Naam doktor.
Kuna baadhi ya watu wana matatizo ambayo yanahitaji kutatuliwa kwa haraka zaidi.
Ayuha.
Mathalan, kuna mtu ana kesi na kesi yake imekaa vibaya na anataka amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amvushe kwa haraka kupitia katika kesi hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika kuna mtu ana biashara lakini biashara yake haiendi vizuri, anataka amwambie Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie biashara yake itoke kwa haraka biidhnillah, na mambo yawe mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah. Lakini kadhalika kuna mtu ana haja kwa mtu fulani, labda anahitaji kuonana na mtu fulani na mtu huyo aongee naye ili mtu yule akidhi haja zake mtu huyo. Tena lau kama zitapatikana haja hizo kwa haraka kwake, atakuwa mtu huyo amefaulu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa nini afanye mtu huyu mwenye shida na mitihani ambayo anataka kwa haraka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amfungulie mambo yake yaende biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Naam.
Al-akhi Sheikh Ahmad, kwa mujibu wa mwanachuoni ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Ahmadul Buni qaddasallahu sirra.
Naam doktor.
Bwana mkubwa huyu anasema, idha aradta qadaa amrin fi asra'i waqtin, unapotaka jambo lako liwe lenye kukidhiwa, lenye kutekelezeka katika wakati wa haraka. Una jambo unalitaka na unataka jambo hilo lifanikiwe kwa haraka zaidi, yeye akasema fadhkur lafdhal jalalati biyai nida 66 marra. Akasema bwana mkubwa, jambo la kwanza la msingi litaje jina la Allah, kwa maana kwa ya nida, kwa yeye kumuita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaisoma jina hilo mara 66, kwa maana utasema ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah mara 66.
Sita. Naam.
Nini maana ya mara 66? Katika Qaimat Hurufi al-Abjadiya Katika mfumo wa harufi za abjad, bila shaka ukitazama jina Allah utalikuta ni jina lilotengenezeka kwa rakmu, kwa namba 66. Kwa hiyo unasoma namba hii biadadi nafsiha, kwa idadi ya jina lenyewe namna ilivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utasema ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah mara 66.
66. Naam.
Kisha baada ya hapo, thumma qul, kisha useme maneno haya, kwa maana useme bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim mara 34 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
34. Naam. Ayuha.
Thumma qul, kisha baada ya bismillahi mara 34 sema maneno haya: a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya Rahmanu ya Rahim, ya Rahmanu ya Rahim, ya Rahmanu ya Rahim, ya khairal mas'ulin, ya mujiba da'watil muttarin, ya ilahal alamin, bika anzaltu hajati wa anta a'lamu biha faqdhiha.
Amin. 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 Amin ya Rabb. Amin. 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 Amin ya Rabb. Amin. Amin. Amin ya Rabb.
Utaisoma maneno haya ashru marat, mara 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kuyasoma maneno haya mara 10, kisha utasema Allahumma anta laha wa likulli hajatin faqdiha bifadli bismillahir rahmanir rahim, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha.
Amin. Amin. Amin ya Rabb.
Nayo maneno haya utayasoma mara 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Thumma tadhkur hajataka, kisha utataja haja na nia unayotaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akukidhie haja zako biasrai waqtin, katika muda wa haraka zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Huu ndio utaratibu al-akhi Sheikh Ahmad, ambapo mtu kama atapita katika taratibu hizi biidhnillah, basi jambo lake ambalo limekuwa na mashaka, limekuwa zito, limekuwa gumu, limekuwa lina wasiwasi kwamba litafaulu au halitafaulu.
Naam, Doktor.
Je, na kama halitafaulu kwa wakati anaotaraji linaweza kuleta madhara upande wake. Hii ndiyo njia maalum ambayo anaweza kuipita biidhnillah, na Allah akampa majibu biasrai waqtin, kwa muda wa haraka zaidi, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, tunatoa maalumati haya ili uweze kufanya wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu lau kama utataka mimi pamoja na timu yangu tuweze kufanyia inawezekana, lakini ipo kanuni ambayo inayosema intushghilin nasa tagharam thamana, iwapo utawashughulisha watu waache majambo yao kwa ajili ya kushughulika na ya kwako, lazima ugharamie thamani ya wewe kuwashughulisha watu katika majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tagharam thamana.
Huu ni utaratibu mwepesi ambao kila mtu anaweza kufanya akiwa nyumbani kwake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yakaenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Ayuha. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan pamoja na ndugu mtazamaji ambaye tukikufuatilia vyema kabisa katika chaneli yako hii bora, Channel ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Kwa maalumati haya tuliyopata, naamini mimi na wewe ndugu mtazamaji au mfuatiliaji unayefuatilia kipindi hichi, na imani ya kwamba tumejifunza taratibu nzuri ya kumwomba Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu kwa haraka mno. Kwa kumaliza kusema kwamba salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.